Hello, you are watching STL Media Tanzania. Na leo katika kipindi hichi utakuwa na mimi Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania. Na leo nimeweza kukusogezea mada hii ya urafiki. Hivi wewe kwa marafiki ambao wamekuzunguka, una rafiki ambaye ikatokea ukapata shida, anaweza akakusaidia? Au ukapata hela, akagawa nusu kwa nusu na hela ambayo yeye ameipata, akakupatia wewe na yeye akabakiwa na hiyo nusu. Una rafiki wa namna hiyo? Ngoja sasa nikusomee story hii ambayo imekuwa imewavutia wengi sana huko mitandaoni, ambavyo Asma Majidi ameweza kumsaidia rafiki yake Mama Chanja. Asma Majidi anasema hivi: nilivyoshinda tuzo ya komedi na kupewa milioni 20, ilibidi nitoe milioni 10 nimkabidhi rafiki yangu Mama Chanja na mimi nibaki na milioni 10. Siwezi kusovu vipengele vyangu peke yangu na wakati rafiki yangu naye ana vipengele vyake. Sasa umeona hii? Jamani, hii ni historia ambayo inatakiwa iandikwe dhidi ya hawa marafiki. Haijawahi kutokea. Labda kama watu washawahi kusaidiana lakini hajawahi kuweka mtandaoni kinamna hii. Lakini hawa wamevutia wengi sana. Sasa wewe unayenitazama, ushawahi kuwa na rafiki wa namna hii? Una rafiki ambaye ukiwa na kipengele chako anakichukulia kama cha kwake? Au ndo wale marafiki ambao tukutane kwenye raha, kwenye shida, kila mtu apambane na hali zake? Bwana Mama Chanja na Asma Majidi kwa kweli wamevutia wengi sana. Wewe kama huna rafiki ambaye anaweza kukusaidia, sio lazima uwe na marafiki. Yaani sio lazima uwe na rafiki. Ni bora ukawa uko mwenyewe, unajua kabisa vipengele unavisovu mwenyewe. Lakini sio wale marafiki ambao mnakutana tu kwenye raha, lakini kwenye shida kila mtu anakutana na mambo yake. Usisahau kusubscribe STL Media Tanzania. Ulikuwa na mimi Winifrida Mchome. Usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia kuachia komenti yako hapo STL Media Tanzania.